Asubuhi na mapema, vijana hao wamerauka kujiandaa kwa kile ambacho wamekuwa wakingoja kwa muda mrefu. Ni siku ya wao kuhitimu na kufanywa wamorani kamili. Wanaanza kwa kupaka rangi hii maalumu, maarufu kama ukaria kwenye kichwa, ambayo ni kuwatenga na watu wengine kwa jamii. Kisha wanapata kiamsha kinywa, kwani siku hii ya leo ni ndefu na itawabidi wawe tayari. Ng'ombe ambao wataliwa wanatolewa zizini wakipelekwa kichinjoni. Siku hii ni muhimu kwa tamaduni za Wamaasai. Sherehe hii huwa kwa muda wa siku 3. Kabla ya hapo, vijana hawa huwa kwa mafunzo kwa miaka 2. Wao huweza kupata mafunzo ya kuwafanya kuwa wanaume ambao watatekeleza majukumu yao muhimu kwenye jamii. Wao hujengewa kijiji cha Manyata ambapo wao hukaa na mama zao pamoja na walimu wao kwa kipindi fulani. Kwa jamii ya Kimaasai, kijana hawezi akatambuliwa kuwa mwanaume kamili kabla ya kupitia mafunzo hayo.
Wanaruhusiwa kwenda kukaa kama mtu ambaye amekomaa. Kama anaenda kazi, anaenda kukaa kama mtu amekomaa. Kurudi nyumbani ni kulima na kufuga ng'ombe na kuendesha maendeleo.
Katika kijiji hicho kuna manyata ambazo vijana hao hukaa. Wao huteua kiongozi ambaye anafahamika kama chifu. Kwa Moran hao, mafunzo hayo ni muhimu kwani yanaambatana na mila.
Mwacha mila ni mtumwa. Kwa hivyo hatutaki tukue watumwa kwa nchi yetu.
Moran hao huanza sherehe hizo kwa kuingia kwenye kijiji pamoja na wazee wa kijiji hicho. Wao huingia kwa kuimba nyimbo za vita na kuinua mikwaju juu. Kina mama huwa wakingoja kuwalaki na wanapowasili wao huwabariki kwa maji. Kisha wote wanajumuika kwa nyimbo na densi. Vijana hao huketi na kungoja kubarikiwa na mzee mmoja anayekadhibiwa fursa hiyo. Baada ya hapo, nyimbo na densi huendelea ili waweze kwenda kubadilisha mavazi yao na kuwa moran rasmi. Wao hupata kuvaa vitambaa vipya ambavyo wao hufunga kwenye kiuno. Kisha huvaa shanga shingoni, kwani shanga inafahamika kama ishara ya urembo kwenye jamii ya Kimaasai. Pia wanavalia njuga ambayo inatumika wakati wa kucheza nyimbo za kitamaduni. Mwishowe, wao huvalia pambo la shanga na manyoya ambayo mara nyingi huwa ya mbuni kichwani. Vazi linapokamilika, wao huunga wenzao katika kijiji na sherehe kuendelea. Moran hao husimama mbele ya kijiji ili kuonyesha jamii nzima kuwa wamehitimu cheo cha Moran. Chakula na vinywaji hupeanwa kwa wanakijiji na sherehe kuendelea. Sherehe hizi huendelea kwa siku 3 na baada ya hapo Moran hao wanaweza kurudi makwao na kuanza maisha kama wanaume. Baada ya miaka kadhaa, vijana hao wanaweza kupata mafunzo mengine ili kuhitimu cheo cha kiongozi chipukizi. Jamii ya Maasai inaipa umuhimu sana mila na tamaduni zao, wakisema kuwa ndiyo asili yao. Doreen Katwai, QTV.